Ng'ane. Francis Atwoli.
Ye tumbo kubwa.
Saa hii union ya waka saa hii ina mtetezi, sababu Francis Atwoli ameungana na Waluya wakaingia kwa ile kipindi ya kukula. Saa hii Francis Atwoli kazi yake ni kukula na kupanuka tumbo.
Kama yako.
Ukilinganisha Atwoli na Waluya wengine hapa wanasili kwa boti moja. Ya mwisho, Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba hivi, sababu Kenya hii wewe ndio uko na akili kuliko watu wote. Ruto umeshinda na hiyo kabineti yake, hata wakiunganishwa na wachomoa chomoa bado umewashinda. Mimi nakwambia hivi, kuna watu wanapitia shida mingi sababu ya hii uchumi ya Kenya. Mimi nataka kuuliza hivi, palikuwa na mambo ya kugawanya Kenya, palikuwa na mambo ya kukusanya masaini, palikuwa na mambo ya maandamano, palikuwa na mambo ya bipartisan. Tuliandika fanya signs, tukapiga signature. Signs ziko wapi baba? Nauliza hivi, hizi masaini yenye tuliweka mpaka kucha ya mguu ilienda wapi? Ya pili nauliza hivi, mambo ilikuwa mbili, saba ifunguliwe ama Kenya tugawe. Mambo ya saba kufunguliwa ama kugawa Kenya ilienda wapi? Saba yenye niliona ilifunguliwa ilikuwa ni ya Omanga. Hiyo saba ingine tunataka tujue mambo ya signs ilienda wapi na hizo masigns ziko wapi na zinafanya nini?
Ya nani?
Hatutaki kipindi, tunataka jibu kama Wakenya. Mimi nikiongea hivi, kuna watu wenye wako chini wanajiuliza, kwani ilikuwa kipindi kukusanya masaini? Tunataka kujua signature zetu zenye tulikusanya tukiandika kwa karatasi chweke chweke chweke, imeenda wapi? Sababu gani? Baba, umewacha Ruto anatawala na kifua, tena anatawala akiringa, tena anatawala na madharau. Juzi wale maambasada wakiwa Kenya, William Ruto alikuwa anakimbia na tuktuk aonyeshe hao wazungu ati yeye ndiye president maskini kuliko wote, ili asaidiwe, na ajui tunajua yeye ndio mkora. Sasa mimi nauliza William Ruto, hiyo tukutuku ya yellow saa hii mbona ukimbii nayo? Ilienda wapi? Ama ilikuwa ni choo yenye inatembea? Ni wakati wa Kenya tunataka jibu, na jibu inatoka kwa Ruto na jibu inatoka kwa baba. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, mahali tumefika mahali inaitwa Odinyo Odinyo. Angalia mfuko yako na angalia kando yako. Ukiona mtu ako na tumbo kubwa, chunguza yeye sana, anaweza kuwa na shida ya minyoo ama anaweza kuwa na akili punguani.
Si ndio huyo hapo?
Asante sana.
Ndio huyo.